Hatimaye tena tukiwa bomba, tukiwa sawa zaidi. Hii hapa sound ya Mgojosoni, bado tunazidi kusonga na jabali bomba zaidi ili hapa wasema The Queen's War. Nakumbuka bado tupo na stori ya mkali arejea kwenye kumbukumbu ya nyuma kabla ya fezea usiku ya kizaazaa kutokea. Nini kilikuwepo nyuma ya mchezo mpaka mwanaume aliweza kushambulia? Basi tumerejea nyuma tu ili kuweza kupata habari zenye habari. Hii hapa sound ya babao, sound ya Falu DJ kutoka GC Production, jumba la burudani pale. Si tunazidi kutala tadi. Siku hizi ananiita Mgojosoni eh? Habari wanazo. Hebu tuinyambue hapa kazi. Hatimaye tena tuunganishe pale ambapo tuliishia ili kupata muktadha sahihi zaidi katika episodi ya tatu hapa. Bado chuma linazidi kutamba, bado chuma linazidi kutembea, ikizaazaa zaidi. Hii hapa tuishie hapa. Basi ilikuwa ni kipindi ambapo The King alikuwa anahitaji kutoka nje kwa ajili ya kumpelekea bibie kidani chake, lakini kwa bahati ambayo ilikuwa mbaya zaidi aliweza kufeli. Hata hivyo alihitaji kurejea katika jumba tu. Na sasa shida ni yule Nuchi alikuwa anapiga mdomo mwingi sana. Akiwa anarejea huko nakuta mama la mama, yaani bibi yake, anasoma ujumbe ambao alikuwa ameuacha. Na hapa bibi yake aligundua kitu kimoja ambacho kilimshangaza sana. Anasema, nashangaa unafikiria kuanzisha mwongozo mpya wa kiserikali, mbona umefanya kisirisiri? Ina maana kutaka mimi nijue? Anasema, lakini hao ambao nilikuwa nawafikiria ni wale beggars, yaani ombaomba wa maisha ya chini, wanaweza wakawa na muunganiko wa kuja kuwa miongoni mwa watu ambao wakatusaidia katika kazi. Lakini hata hivyo alimwambia fumbo moja bibi yake tu ya kwamba mfanyakazi ni mfanyakazi tu, hawezi kugeuka kuwa mfalme. Lakini sasa upande wa pili kwa mzee baba huku, binti yake Yon Bui anaambia, nimepoteza kile kitu ambacho kilikuwa kina kumbukumbu ya dadangu ya miaka 10 ambayo ilipita. Anasema jiandae tu kwa mchakato wa uchaguzi kwa sababu mmeingia kwenye tatu bora, lakini usipate mashaka endapo utashindwa. Hiyo iweke tu katika akili yako kwamba ni mapito, binti yangu. Basi siku ya kamchakato ka uchaguzi wa nani awe malkia sasa. Awasema alikuwa ni watu watatu ambao waliingia katika mchezo. Hapa nje tuko na mawaziri wawili ambao watoto wao nao wameingia katika mchujo wa nani apate nafasi ya kuwa princess katika jumba la kifalme. Wazee wanaambaamba tu. Sasa mzee ashangaa binti yake ametoka. Ajusa mtihani imekuwaje? Anasema anko, imetokea kama bahati mbaya. Anasema umeshanipa fezea wewe. Ina maana unatengeneza mazingira ya kunifanya mimi nionekane sina kitu muhimu katika familia yangu. Unawapa nafasi watu wengine. Lakini kuchukua muda pia, binti wa mkali Jion anatoka naye akiwa amefeli, analia, anatoa chozi. Hii ikampa jibu ya kwamba hatimaye ambaye ameshinda ni yule binti kutoka katika Jeju. Anasema uchaguzi umeenda sawa mfalme, lakini kitu kimoja. Kitu gani hicho? Anasema kitu kimoja, hongera mfalme. Na maana kile ambacho alikuwa anakihitaji mwamba kiliweza kufanikiwa zaidi. Sasa ubinti anaitwa Yun B. Anasema ndo aliweza kupata nafasi tu ya kamatia usukani wa kwa princess katika ile top 3. Mtoto wa msomi mmoja wa zamani zaidi ambaye alifanyiwaga figisu akaenda huko Jeju na sasa amerejea katika ufalme zaidi. Basi alikuwa ni maandalizi sahihi ya harusi. Hawa wenzetu wa lazima kuona muonekano wa sura, hakuna mambo ya kuficha ficha kama yale Wahindi. Tafuta movie moja ya Shahrukh Khan inaitwa Koila Mole. Mzee Amrish Puri alichukua chombo kwa sababu alificha sura, afu alitumiaga picha ya mwamba Shah Rukh Khan. Hebu tusonge zaidi na hiki hapa kibarua kizito zaidi. Inaitwa Queen's War na The Chosen One. Hatimaye tuwazidi kuunganisha jaramba. Nafikiri kama mwongozo umekapata saizi eh? Basi ndio ikawa ile siku ya shughuli ambayo kulikuwa na fezea ya ushambuliaji ambapo aliweza kumpoteza mtu pekee ambaye alikuwa amemuoa. Ndani ya siku moja tu aliweza kupoteza furaha yake, na hii ilikuwa ni kumbukumbu sasa ya mtaalamu. Baada ya kurejea hapa, alimgeuza bibie, anaambia ni nani na nini ambacho unafanya? Anasema haya macho mbona ni kama niliyaona kabla. Binti alimpushi kikumbo na kuweza kutoka akiwa anakimbia. Sasa kwa nini anasema haya macho aliyaona kabla?
Kwenda kupata habari tu, lakini binti akiwa anapita miongoni mwa mawaziri alimwona tena bibie, anaona mbona wewe unafanana na ule aliyekufa jana, imekuwaje kwaje tena? Mwanaume anatoka anagugumia, lakini sasa aliweza kupoteza fahamu na kwenda chini. Hatimaye ilikuwa ni ndani tu. Lakini sasa upande wa pili kwa chali mmoja hivi ambaye anaishi maisha yake, anasikia kuna ugeni umekuja huku. Watu waliokuja wanadai ya kwamba wamekuja kumchukua kwa sababu yeye ndo the next king, yaani ndo mfalme ambaye anafuata, wakiamini ya kwamba Charlie yule bwana mdogo habari yake imekwisha. Anasema heshima kwako mfalme. Anasema mimi naishi maisha yangu, mbona mnanifananisha na Lee Jae-hwa? Mi sio mtu huyo. Kababu kamisukosuko hako. Lakini sasa upande wa pili mawaziri nao wamechanganyikiwa zaidi. Wanasema inakuwaje kwa mtu ambaye amekufa anaonekana tena yuko hai? Sasa mshangao mkubwa ni kwa mama. Baada ya kumkagua kijana, anasema kwa sasa anatoa pumzi, ina maana mtu huyu yuko hai. Ilikuwa ni kilio cha furaha. Alafu Chalia anaita mama, wapi bibi? Nikisanga namwe. Anasema Yung, Yung ni wewe? Mwanaume amerejea hatimaye baada ya majanga yote, na sasa amerejea. Hii ilimshtua sana Queen Dowager ambaye ndo alikuwa ni mama kiongozi wa jumba la kifalme. Lakini pia daktari alikuja akampima tu, akasema mtu huyu mbona yuko sawa. Lakini mwamba alikuwa anauliza habari za kwamba wapi kipenzi cha moyo wangu alipo, wapi alipo Queen. Basi aliletwa tu huku. Lakini sasa baada ya kuletwa huku, alikuta mama la mama ameshakata moto. Ilikuwa ni huzuni sana. Aliita Yunki, Yunki, lakini kwa sasa haikuweza kusaidia kwa sababu binti tayari ameshaweza kuiaga dunia. Ni kizaazaa zaidi. Lakini pia upande wa pili sasa bado kamzozo kamezidi kuwa kakubwa sana juu ya situation ambayo imetokea katika jumba la kifalme. Kila mtu aelewe jambo limeendaje hili. Yaani wamekuwa na vurugana wao kwa wao. Lakini mzee anakumbuka alimwona binti mwenye mfanano wa mtu ambaye inasemekana amekufa muda mchache uliopita. Anasema itakuwaje? Aliweza kumfuata moja ya shamani, alimuuliza juu ya kile ambacho kinatokea. Anasema huyo ni binti ambaye inasemekana alipoteza kumbukumbu zake, lakini ana muonekano wa kimalikia. Lakini pia nisikia habari ya kwamba hata Queen Dowager naye bado anamtafuta sana, lakini pia ana kakake. Basi mzee baba anarejea na mtu ambaye anaamini ndo the king kwa wakati huu, akiamini mambo yameshakuwa yameenda kama alivyotarajia. Lakini sasa anazuiliwa kwa sababu tayari the king yupo. Anasema nini ambacho unazungumzia wewe? Nani aliyekupa oda ya kunzuia mimi wakati mimi nimemleta mfalme mpya wa Joseon hapa? Anaambia hiyo habari sio habari yangu, nimepewa maagizo na Queen Dowager nisiruhusu mtu yoyote aweze kuingia. Sasa unafikiri nini ambacho kinajiri katika episodi safi inayofuata kujua hatima ya huyo ambaye inasemekana alitakiwa awe mfalme mpya na ilihali mwamba amesharejea? Na vipi sasa kwenye habari ya binti ambaye inaonekana na mfanano kabisa na yule binti ambaye ameweza kupoteza maisha, yani Yunko? Ni kizaazaa zaidi hii hapa na ndugu ya kitengo pale ya baba la baba wazidi kuisha nyenta. Hebu tuguse katika episodi inayofuata ya 4 tu ili tuzidi kupata burudani zaidi, ila kisha unazidi kulike, kucomment, kushare, kusubscribe ili mambo yazidi kuwa bomba zaidi, lakini pia tupe nguvu ya kuzidi kusogeza mzigo kadri tuwezavyo. Support yako ni kitu muhimu sana, lakini pia nashukuru sana kwa support ambayo bado nazidi kuipata kutoka kwa Malili Fancy. Hii hapa ni sound ya Mgojo Soni. Sikiza anaitwa Falu DJ Baba la Baba. Yego ye baba.